Baada ya msanii Harmonize kuachia ngoma yake ya I Made It, ngoma ambayo kwa sasa inafanya vizuri kinoma noma, na mpaka muda huu unavyoongea na wewe kwenye takwimu ndo wimbo ambao unaongoza kutafutwa zaidi kwenye platform zote za kuwekea muziki kuanzia kule YouTube, Audiomack, Spotify, Apple Music na platform zingine ambazo wasanii wanaweka ngoma zao na kujipatia kipato. Sasa msanii Harmonize amesababisha gumzo kubwa na mijadala kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuibuka na kumtambia Diamond Platnumz kwa kusema kwamba kwa sasa hapa Tanzania yeye ndo msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kuimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza, kitu ambacho hakuna msanii mwingine anayekiweza kama anavyoweza yeye. Na ikumbuke kwamba kwenye wimbo wa I Made It, Harmonize ameimba kwa lugha ya Kiingereza tu na lengo lake ni kuweza kuliteka soko la dunia. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana hii vita ambayo imeanza kuwa sugu kunako Bongo Flava. Harmonize amemtambia Diamond Platnumz mara baada ya kuachia ngoma yake ya I Made It. Kabla hatujaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize kwa sasa anatamba na ngoma yake ya I Made It, ngoma ambayo amewashirikisha wasanii wawili kutoka nje ya Tanzania. Msanii wa kwanza ni rapa kutoka nchini Marekani aitwaye Bobby Shmurda na msanii mwingine ni Bien wa Sauti Sol kutokea nchini Kenya. Ngoma hiyo mpaka muda huu hapa ni ngoma pendwa kwa watu wengi na kwenye takwimu ni ngoma ambayo inatafutwa kinoma noma. Sasa kupitia Insta story yake msanii Harmonize ameandika ujumbe uliosomeka kwamba "Yes, I remember how I used not to speak English at all. Life is funny. Never went to school at all. Now it is my language." Alafu akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea kwa kuandika kwamba ukiwa unasikiliza ngoma yangu yoyote ya kizungu usipoelewa neno tatizo ni lako. Go back to school. My teachers Sarah and Brianna, I salute you. Now we are making global records anyways. Alafu akamalizia kwa kuweka emojis mbili, kimtu cheusi na kimtu cheupe kinakimbia. Hapa akimaanisha kwamba ngoma yake imewafikia watu weusi lakini pia mpaka wazungu ngoma zake zinawafikia kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa ujumbe wake huu alimaanisha kwamba anakumbuka enzi hizo alikuwa hawezi kabisa kuongea Kiingereza. Alafu akasema kwamba maisha yanachekesha sana, sikuwahi kwenda hata shule kujifunza lugha ya Kiingereza, lakini leo hii ndo imekuwa ni lugha yangu pendwa. Akacheka sana, alafu akasema kwamba kama wewe ni shabiki yake ama unasikiliza muziki wake wa Kiingereza na usipoelewa neno lolote kwenye ngoma yake, basi tatizo ni la kwako. Kwa hiyo nenda shule ukasome ili uweze kuelewa kile ambacho anakiimba, kwa sababu anaimba kitu ambacho kina ufasaha kabisa na anaimba kwa ufasaha ili uweze kuelewa. Alafu akasema kwamba walimu ambao wamemfundisha Kiingereza yeye ni maex zake Sarah pamoja na Brianna. Hawa ni warembo ambao alitoka nao kimapenzi lakini walikuwa ni wazungu. Kwa hiyo anasema kwamba hawa wamemfundisha Kiingereza mpaka leo hii hapa anatengeneza magoma makubwa ya kidunia kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Na ikumbuke kwamba msanii Harmonize ngoma yake ya Single Again ilikuwa ni ya Kiingereza tupu na ni ngoma ambayo imemletea mafanikio makubwa kinoma noma ndani ya mwaka 2023. Ilipata numbers nyingi ile mbaya kwenye platform zote za kuwekea muziki, lakini pia ni ngoma ambayo wazungu waliikubali kinoma noma. Sasa hili pia lilikuwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu wimbo wake wa I Made It ni wimbo ambao ameimba Kiingereza tupu, lakini pia Diamond Platnumz na yeye ana ngoma nyingi sana ameimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia kwamba yeye ndo anaimba vizuri kwa kutumia lugha hiyo ni kama amemdisi Diamond Platnumz kwamba yeye hamwezi kwenye hizo level. Sasa mijadala imekuwa ni mingi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameongea la kwake kuhusiana na ujumbe ambao Harmonize ameuandika, tena akiwa na confidence kubwa kinoma noma. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie una mtazamo gani kuhusiana na huu ujumbe ambao Harmonize ameuandika kupitia Insta story yake kwa kujitamba kwamba yeye ndiye msanii pekee kwa sasa hapa Tanzania anayeimba vizuri kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Tena kitu ambacho kinampa faraja zaidi, Watanzania wanapenda kusikiliza kile ambacho anakiimba, mpaka wazungu pia wanapenda. Haeki matabaka yoyote. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.